بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1446, katika darsa ya risala Aqida al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma utangulizi wa risala ambayo ndani yake ametaja al-Allamatu al-Fawzan hafidhahu Allah tarikh ya aqida sahih kutoka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapokea itikadi hiyo masahaba, wakaifikisha kwa tabi'in mpaka kufikia katika qurun zilizokuja baadaye. Kisha akazungumzia da'wa ya Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. قال: بدأ الدعوة في بلدة حريملاء مقر أبيه حيث كان قاضيا فيها. الإمام المجدد alianza da'wa katika sehemu inayojulikana kama Huraimila, ambayo ndio ilikuwa sehemu aliyekuwepo baba yake akiwa ni kadhi katika sehemu kama ile. Na wanaovyuoni tangu huko nyuma walikuwa wanapokwenda kutafuta ilmu hurudi kwao, kisha wakakaa wakaanza kusomesha, na ni kutendea kazi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafar min kulli firqatin ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. والله سبحانه وتعالى akahimiza katika hii aya kutoka kikundi au baadhi ya waumini wa Uislamu wende wakasome, sababu hatuwezi kwenda sote miji ikawachwa ina watu tena, watu wote wakaondoka kwenda kusoma. Hili ni jambo ambalo ni zito, lakini ikitoka taifa na taifa ingia mmoja, wawili, watatu, kundi, wende wakaisome dini yao waielewe. Waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim, kisha wawaonye jamaa zao watakaporudi kwao, bimaana wasomeshe kile walichokisoma kule ili wapate kutahadhari. Sasa walikuwa tulab alilm wakiitendea kazi hii aya, huenda wakatafuta ilmu kisha wakarudi kwao kusomesha. Na hili ndiyo jambo twalihimiza siku zote kwa wanafunzi, kuwa ukishatafuta ilmu Allah subhanahu wa ta'ala akakufungulia, na si lazima uwe mwanachuoni mkubwa, pengine kile ulichokichukua katika ilmu kule unakokwenda waweza kuonekana Sheikhul Islam zamanihi, wewe ndio Sheikhul Islam wa zama zako. Kwa nini? Kwa sababu ya kuenea kwa jahili, watu wengi hawajui dini yao. Waweza kwenda kusoma, ukirudi nyumbani ukawakuta watu maskini hata kusoma suratul Fatiha hawajui, nasema kisomo cha sahihi. Sasa ni jukumu lako kama mwanafunzi ukae chini ufanye subra, usomeshe, somesha, na wallahi Allah subhanahu wa ta'ala hatakuacha, hatakutupa.
Maadamu umesimamia kwa kweli dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo utapata wengi katika vijana wengi sana, yani lau kama utakwenda mfano Jamia Islamia Madina, ukauliza Wakenya wangapi wako hapa wasoma, utashangaa. Kisha angalia ile athari watakaporudi, kuna athari gani inayopatikana kwa wale wanafunzi waliokwenda kusoma. Wewe waweza kushangaa, waweza kumwona mwanafunzi yuko kule amevaa fulana ya Barcelona, kisha chini amevaa nguo yani ukimwangalia washindwa, huu ni mchezaji mpira ama ni talib ilmu kwa kule. Sasa wale kidogo watakao wabebe nzirani, wewe utoka wapi wewe? Mimi natoka Mombasa. Ngoja kufanya nini hapa? Kucheza mpira ama kusoma? Someni, mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Ni wangapi katika Uislamu watamani ile nafasi waende wakasome, hawaipati. Tulab alilm bimaana alkalima, hawapati nafasi. Kisha mtu apata fursa kama hii, waenda yuwakaa, akirudi kitu kikubwa na shahada kama kadi ya hospitali. Akija hapa hanja khirij wa jamia, hamna lolote. Mpe khutba ya Jumaa atoe, washangaa huyu khirij wa jamia huyu ama kaenda kuangalia tende huyu. Huyu labda ngoenda kuangalia tende, ajua hii ni ajwa, hii ni mabrum, hii ni nini. Basi zauzwa kuna sugu tamr. Sugu tamr ndio ulikwenda kuyafuata kule bwana. Na ndugu zako huku wakungoja usome urudi. Na huu ni mfano tunaotoa, ziko sehemu nyingi. Ukienda wewe kushangaa kwamba hapa kuna Wakenya 100, hapa kuna Wakenya 50. Athari yao iko wapi? Mbona wakirudi watu hawakai chini wakasomesha? Tatizo lingine, wanaporudi huenda kutafuta sehemu ambazo watapata kibarua. Yani we talib ilm umekwenda ukahifadhi Quran, ukasoma dini yako, kisha waje kuwa kibarua bana. Yani wawacha neema kubwa Allah aliyokupa na cheo kikubwa Allah alichokupa, waje wenda mahali watafuta kibarua bana. Pengine kikubwa ambacho labda atakifanya kidogo kina mchango, awe mwalimu wa madrasa, lakini si kwao. Mbona bwana urudi kwenu? Kule kwetu bwana nitapata nini? Wallahi nakwambia kweli, Allah hawezi kukupoteza wewe maadamu ni mkweli. Hakupotezi akuachi maadamu ni mkweli, wasomesha dini yake, hawezi kukuacha hata ukawa wapi. Sheikh Muqbil Ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullah, ukienda kwenye markazi ya Sheikh Muqbil Yaman Dammaj, huko wakati wa nyuma kabla ya Rafidha kuleta uharibifu pale, hakuna nchi utaita usimpate mtu yuko pale. Mpaka Uchina kuna wanafunzi kutoka Russia, kutoka Uchina, kutoka Umarekani, kutoka Uingereza, kutoka. Sasa wewe waweza kujiuliza, hao wanjuaje huku kuna mwanachuoni wakaja kusoma huku? Na mbona hakufa njaa yule, akaishi na watu wakamheshimu mpaka leo tu. Al-Sheikh Al-Allama Al-Muhaddith Muqbil ibn Hadi Al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Hakuna kijiji Yaman isipokuwa ukiuliza mimi nataka kujua hapa kuna msikiti wa Sunna, hata wale awamu watakwambia anta min ashab Muqbil, ashab Muqbil, wewe watu wa Sheikh Muqbil kule wana msikiti wao, kuna mwanafunzi wake pale. Nenda kokote Yaman, kokote uliza kuna msikiti wa ashab at-tauhid, uliza hivyo ashab at-tauhid, utaambiwa ule pale yule mwanafunzi wa Sheikh Muqbil. Kila mahali. Sababu alikaa chini, alipomaliza kusoma akakaa chini akasomesha. Na hivi ndivyo ulivyokuwa mtindo wa wanaovyuoni. Na wewe angalia, na mahali popote anapotua mfundishaji akakaa chini msikitini akawasomesha watu, wallahi pale pahali patakuwa hai. Na makhalifa wakati wa salaf wakiona mji umekufa haujengwi hauendelei, walikuwa wakiwachukua wanaovyuoni wakiwaomba tukupeleka mahali fulani ili ule mji uwe hai. Wakijua tu wanafunzi kwa mwanachuoni fulani kwa mahali fulani asomesha, wote watu wamiminika pale. Taamaki wakuta majumba yamejengwa, miji imekuwa, kuna masoko, kuna qaumun yuhyi Allah subhanahu wa ta'ala bihim albilad, watu ambao ni sababu ya Allah kuhuisha Sehemu ambazo zimekufa, na hii ni hakika. Tizama mahali popote ambapo ilmu itaingia na ienee, biidhnillahi ta'ala Allah ataleta uhai katika ile sehemu. Al-Imam al-Mujaddid amerudi kwao, kaanza kufanya da'wa. ثم إنه لم يطب له المقام فيها فرحل إلى العيينة وكانت تحت إمرة ابن معمر. Pale mahali hapakumweka, akaondoka akaenda katika sehemu nyingine inajulikana kama Al-Uyayna, chini ya uongozi wa Ibn Muammar. Huyu ndiye alikuwa amir wa ile mantika. وعرض على أميرها هذه الدعوة فتقبلها الأمير. Kamweleza yule amir, da'wa yetu ni hii, twalingania katika tauhid, twalingania katika watu kuifahamu dini yao, kuwasomesha nguzo za Uislamu. Akamweleza, akaikubali ile da'wa. Na kwa kweli da'wa salafia imechafuliwa kwa watu wengi sana, lakini lau kama watu wataifahamu hakika wake, hakuna mtu ataiwacha hii da'wa. Haikuwa isipokuwa ni kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuvifahamu hivi viwili kwa ufahamu wa wale wema waliotutangulia. Basi si ufahamu wangu mimi wala wako, vile walivyofahamu wao ndio ufahamu hivyo. Kwa hiyo akaikubali da'wa, wanasara sheikha wa qamat ad-da'wa, akamnusuru Sheikh Muhammad rahimahullah, da'wa ikaanza. وبدأ الشيخ بتغيير المنكرات. Sheikh akaanza kukataza na kuondoa mambo ya munkar, maovu yaliyo katika ile sehemu. Fahadama alqubbata allati ala qabri Zaid ibn al-Khattab fi al-Uyayna. Kulikuwa na kubba la abudiwa na waabudu wa makaburi, limejengwa juu ya kaburi la Zaid ibn al-Khattab, ndugu yake Umar al-Khattab radhiyallahu anhu, likavunjwa kaburi likawekwa sawa. Da'wa al-Imam al-Mujaddid rahmatullah alayhi ilipokuwa yaanza mamlaka pale, kila sehemu kulikuwa na makaburi yamejengwa mengi tu, jenga makaburi kubwa makubwa. Hii da'wa ilipoenea tauhid, ndio haya masanamu yote yakaondolewa. Na huwezi kupata katika nchi ile kuna kaburi limejengwa, hakuna kitu kama hicho kabisa. Na ikiwa kuna mahali kuna kaburi limejengwa, habari ikafika, basi watakwenda watavunja. Qala fahadama alqubbata allati ala qabri Zaid ibn al-Khattab fi al-Uyayna allati kana an-nas yaqsiduna, watu walikuwa wakikusudia kwenda katika hilo kaburi limejengwa, kwenda wakifanya balaa zao kule, kama ilivyo katika miji ambayo ina makaburi yaliyojengewa mingi tu. وأقام حد الزنا فرجم الزانية التي اعترفت. Na kwa kuwa serikali yake Ibn Muammar ilikubali kuhukumu kwa sheria ya Allah, akaja mwanamke akakiri kuwa amefanya uchafu wa zina, akapigwa kwa mawe, sababu alikuwa tayari ashaingia katika ndoa. Falamma balagha amir al-Ahsa Ibn Uray'ir al-Khalidi ghadiba ala Ibn Muammar. Huyu bwana amir al-Ahsa alipopata habari kuwa kule imesimamishwa sheria ya Allah na watu wasoma dini na munkar umeondolewa, huyu bwana akakasirika. Muislamu huyo kakasirika, kwa nini sheria ya Allah imesimama? Kwa nini watu wafundishwe tauhid? Mfahamu? Sasa mimi niwaulize ni swali, ikiwa imefikia hali akasimama mtu akasema mimi sitaki hii tauhidi ienee hapa, wala sitaki kusikia kumesimamishwa sheria ya Allah katika ile sehemu, kweli huyu al-Imam al-Mujaddid kwa mfano, sababu kumbele tutakuja kuona alisimama na jambo la jihad fi sabilillah dhidi ya watu kama hao, ana makosa gani katika hili, ili ahakikishe kuwa sheria ya Allah imeenea katika ile sehemu? Almuhim, walisimama maamiri kama hao, vipi mwasimamisha sheria ya Allah? Vipi mwasomeshana tauhid? Akamkasirikia huyu Ibn Muammar, na alikuwa yuwamsaidia. Watahaddadahu bi an yaqta' ma yu'tihi min al-murattab in lam yatrud hadha al-mutawwa' min baladihi. Kisha akampa vitisho, Kama hutomfukuza huyo mtawa, mtawa waita ni mtu ambaye anashika dini. Mtawa, kusikia mtawa yani mtu anashika dini yake. Mbona mtu ana ndevu tu, amevaa kanzu, amepandisha juu, mtawa. Mfukuze huyo. Na mutawa asili yake yani mutia, ni mtu anayemtii Allah. Mfukuze anayemtii Allah huyo, mfukuze ile mbali. Ama sivyo mimi sikupi tena msaada. فابن معمر عرض على الشيخ ما جاءه من التهديد. ابن معمر akiwa amiri wal Uyaina akamfuata al-Imam al-Mujaddid akamwambia, bwana, nimeletewa vitisho kwa sababu yako, itakuwaje, itakuwa vipi? Na hii ni sura mukabbara, lakini huku kwetu tunaweza kuonyesha sura musaghara. Kwa mfano, kuna misikiti aweza kuwekwa imam mtu wa sunna, akaanza kulingania katika sunna, afundisha watu tauhid, afundisha watu sunna, ikafuatwa kamati. Unajua kamati maskini wengi, kamati hawajifai, hawajiwezi. Basi ikafuatwa ile kamati, kamba bwana, huyu imamu muondoeni hapa, huyu aleta fitna. Kwa nini apinga maulidi? Kwa nini huyu afundisha watu sunna? Kwa nini huyu asema tauhid aita watu washirikina? Unaelewa? Sasa na huyu ndio yalipa bili ya taa, huyu anayekwambia hivyo. Kwa hivyo muondoeni, ama mimi msije tena nilipe bili ya taa. Ona kamati hiyo yaja, kamati ya kuketisha chini imamu, bwana wajua wewe wataka kukaa hapa bwana, wewe swalisha hizi darasa zako, ondoa. Fahamu? Hakuna, ondoa. Ndio jamaa uliza hapa kwetu msikitini, kamati wapi? Kamati mimi hapa. Hapa hamna kamati hapa. Sio fahamu? Ilieni wale uwekwa wale watu wale kama sasa kuna kesi ya pili nafikiri mmeona, wameiba tende. Kuna kamati moja Tanzania imeiba tende, imefutwa. Imebidi chama cha kusimamia maimamu kiingilie. Sasa hizi kamati za kuiba tende msituletee hapa. Hawana huruma hata na waumini bwana. Yaani wewe waiba tende basi salala. Kwani wala ngapi kifuturu wewe? Mtashikwa na bawasili nyinyi makomiti nyinyi. Lakini ndivyo wanavyofanya, aitwa imamu, wewe wazungumza mambo ya sunna sunna, basi ondoa imamu. Ama sivyo bwana itabidi tukuondoe, maana da yule bwana ndo anayelipa hapa. Akitunyima tutafanyaje sisi? Sasa nyinyi msione hii sura mukabbara Imam al-Mujaddid. Haya mambo yako hata huku kwetu mengi tu yako sana. Wakimwona kijana amesimamia katika sunna, walingania watu katika sunna, bwana ni moja katika mawili. Kama utabaki basi tabiri uswalishe, toa khutba ya Juma. Na khutba ya Juma akizungumzia tauhid, akizungumzia sunna, moja kwa moja hapo yafuatwa. Kwani si uzungumzie tu mambo mengine, mambo adabu za ndoa na ambayo muhimu pia, si ati si muhimu, ni muhimu, lakini yale mambo ambayo watu wote wakubaliana, usiingilie ingilie watu. Alafu yule anayezungumza bid'a hizi na hii ndio sunna na hii ndio tauhid na hii ni shirki, yule ambaye leo ushamuona yule khatibu mkali mkali yule, hakuna mkali kweli kweli, hataki kusikia. Nyi hamjazoea kuambiwa ukweli. Wanasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin, nyi hamuwapendi wale wanaowaambia ukweli. Wale wanaowaambia ukweli mwawachukia, lakini wallahi ndio wanaowatakia nyinyi khairi. Na wale mnaowaona wale kila kitu halali halali, wallahi hawatakii khairi, hawawaelekezi nyinyi katika haki, hawawaambii nyinyi kuwa hii ni bid'a wachaneni nayo, hii ni sunna shikamaneni nayo, hii ni tauhid fuateni, hii ni shirki chungeni. Subhanallah, leo yalinganiwa shirki wazi wazi na humuoni mtu watu wa habari hawana. Shirki yalinganiwa wazi wazi. Leo nafikiri kuna bango nafikiri mtaliona la enezwa na makhurafi. Mimi niliwaambia hapa katika darasa tulipokuwa tuzungumzia vita vya Badr, kwa hawa makhurafi wataongeza sherehe ya kusherehekea usiku wa Badr, na ikawa hivyo hivyo. Muona, lakini iletwa katika sura gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usiku alikesha akaomba mpaka siku ya pili ya dhuhuri ushindi ukaja. Umeelewa? Lakini sasa wale wasiojua wale kwa hivyo hii ni sunna hii. Kwani kuna vita? Sasa baada ya hapo Mtume sallam ikifika kila tarehe 17 Ya Ramadhani yasimama usiku, kisha yuombea kama vile alivyoomba katika vita vya Badr, na masahaba wakaanza kusherekea, kisha ikaingizwa ndani vitu sasa, tasoma na hii, tasoma na hii, wakataja vile vitu, kitu fulani, kitu fulani, kisha mwisho wakaingia kusema kuwa na hawa waliopigania dini hao tutawassal kupita kwa, ukiomba chochote kupitia kwao wakipata. Sasa hapa ndio tio katika dini ya Abu Jahal. Sasa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Ikawa wale waliopigana katika vita vya Badr ambao wamepambana na ushirikina ndio wafanyiwa shirki pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ukitawassal na wale waliouawa katika vita vya Badr, uko Mombasa huko wasikia huko, kwa sababu mmewapa sifa katika sifa za Allah kuwa wao wasikie yoyote anayewaomba, anayeomba kupitia kwao wasikia. Wallahi hii dini lau kama wangeishi kina Abu Jahl na Abu Lahab leo wangeunga mkono, sababu kama vile wao wanavyofanya ndio nyinyi mfanye. Wao pia wasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Aina alfarq? Hakuna tofauti baina yao. Nasallallahu alafiyata wassalam. Shirki yaenezwa wazi wazi mpaka katika mwezi wa Ramadhani, na imeanza na watu wachache. Mimi ndiona ilivyoanza, na nikawaambia hili jambo litakuja kuwa kubwa hili, na tena likawachwa liendelee, litakuja kuwa kama mfano wa maulidi, mpaka mtu akipinga ile bid'a aambiwa nyinyi hamumpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo ukipinga bid'a ile utaambiwa wewe ulikuwa huna raha walivyoshinda Waislamu vita vya Badr, utaambiwa hivyo. Hivi ndivyo inavyojengwa bid'a, polepole polepole polepole, mpaka watu walikuza lile jambo kama jambo kubwa ambalo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake pia, na si ajabu ikafanywa ibada kuliko ashul awakhir. Na sijui kwa nini binadamu twachangamka sana katika batil, na hawa hawa ikifika ashul awakhir utawakuta wachovu hakuna wao katika kutofuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu almusta'an. Ibn Muammar kaja kwa Imam al-Mujaddid amwambia, mimi nimetishiwa nitakosa riziki, jamaa takata ule msaada. Fashaykh arada an yutam'inahu faqala lahu, sheikh akataka kumtuliza moyo wake akamwambia, ma 'inda Allahi min ar-rizqi khairun laka mimma yu'tika fulan. Ona ile riziki Allah subhanahu wa ta'ala atakayokupa ni bora kuliko ya huyu. Kwani riziki yatoka kwa nani? Si yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona umogope huyu mtu? Na hili pia laja kwa wale ambao aenda kwenye bid'a kusherehekea bid'a kwa sababu yule aliyemwalika ampatenda, asipokwenda atakatiwa. Sasa mimi napinga, lakini sasa tafanyaje? Nisipokwenda pale atakasirika. Wallahi Allah atakupa riziki yako. Na ndio maana mimi huwaambia hawa mabwana, haimaanishi ukishika sunna utakufa na ndaa. Hebu sikilizeni watu wa Mombasa, hata sisi tukizungumza hivi tunavyozungumza, si tuzungumza bid'a. Usiku twala mandi, tukifuturu twala pia pilau. Kila siku mwanzo hapa msikitini kwetu kuna pilau, Waislamu wafuturishwa hapa, wala pilau pia. Si maana yake kuwa wewe ukiwa mtu wa sunna basi kule kwako utakuwa wala ninio wala mchunga. Usiku wapiga mboga za mchunga na sima yako mwenyewe pale. Hivyo mnavyokula nyinyi, sisi pengine twala zaidi ya hivyo. Tena nyinyi hata hamjui kuchagua, wewe hujui kuchagua chakula. So msione kuwa ukishika sunna utakufa na ndaa. Wallahi ufi na ndaa ya akhi, utaishi kama wanavyoishi watu. Hakuna anayetoa riziki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye ndiye anayetoa riziki. Usiogope kusema haki eti kwa sababu riziki yako itafanika katika. Huyu bwana ni amiri, maana yake ni kama mfalme wa mantika yake, lakini kuna mtu amsaidia, amwambia Imam al-Mujaddid, bwana mambo yatakuwa mabaya bwana, amwambia riziki yako iko kwa Allah, wachana naye huyu bwana. Alaika an tatawakkala ala Allah, wewe mtegemee Allah. Wallahu jalla wa ala yakfi man tawakkala alayhi wa yughnika Allahu an dhalika.
Allah humtosheleza mwenye kumtegemea, na Allah atakutosheleza wewe pia kutokamana na kile anachokuletea yule bwana. Lakini ar-rajul maqtana'a, si watu wote waweza kukubali, waweza kupiga kelele. Wacha hawa, kuna walimu waweza kuwa ni mwalimu wa madrasa ama nini, haya maneno haingia akilini kwake. Kumwambia Allah ndiye atakayekupa riziki, Allah atakufungulia, wewe somesha haki. Akuangalia, akiangalia hivyo na nitakosa hiki nitakosa kile, alafu yeye mpe khutu, mwambie atoe kuhusu riziki, utafurahi wewe. Basi Waislamu, riziki yenu iko kwa Allah, na wewe riziki yako iko kwa nani? Mbona wakubali kutanazal katika mambo ambayo haifai kutanazal kwa ajili ya riziki? Huyu bwana hakukinai yale maneno aliyomwambia Imam Mujaddid, hakukinai. Wa talaba min ash-shaykh al-mughadara, bwana wewe ondoka bwana, wewe ondoka hapa bwana, usiniletee shida. Waona hawa walijuta Allah alipompa izza al-Imam al-Mujaddid, na huu ni mmoja wao. Baada ya kuona ile izza aliyopewa alimtamani, rudi bwana, nitakupokea, rudi. Amwambia nikumpokee wapi? Kwisha kwisha, ninapokewa kwingine, nikapewa izza, nikasomesha, nikafanya nini. Huyu bwana akamfukuza. Waghadara Sheikh rahimahullah ta'ala al-Uyayna, akaondoka al-Uyayna. Angalia tauhidi ya akhi, afukuzwa kutoka huku, afukuzwa. Basi na hili wakizungumza makhurafi afurahi, ona fukuzwa kila mahali. Hata sisi tulifukuzwa kila mahali, si ndio mlivyo? Wacha nyinyi mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, qalu la in lam tantahi ya Nuh latakunanna min almarjumin, wacha kuwafukuzwa, tutakupigana mawe juu. Na Lut alayhi salatu wassalam, fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala Lut min qaryatikum. Kwa hivyo ndio muovu. Na hivi ndivyo walivyo watu wa batil katika tarikh, hawataki watu wa haki wakae katika sehemu walizo wajijua, toa huyu muondoe. Hivi ndivyo wanavyofanya, na hili liko kila mahali, wafukuzwa watu wa haki. Kwa maskini akafukuzwa. Al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi akatoka. Sheikh auliza ila aina yadhhabu, ende wapi? Qala fadhahaba ila ad-Dir'iyya, akaenda mji mwingine tu ad-Dir'iyya, Najd kule Riyadh. Wakana fiha al-Amir Muhammad ibn Saud, na hapa ndio alikuwa babu yao hawa wenye nchi ya Saudia, babu yao wa nyuma huko Muhammad ibn Saud. Kisha utajua kwa nini ile nchi Allah subhanahu wa ta'ala ameipa kheri nyingi sana. Babu yao akiwa na kisehemu tu kidogo tu ya kitawala wakati huo alikuwa Muhammad Saud. Wa kana al-Amir ibn Saud mithla ghairihi min al-umara, yeye alikuwa ni kama wengine katika maamiri, yamshuna ala ma hum alayhi, bimaana walikuwa hawajui dini yao, waenda tu wao. Lakini wayasmauna an hadha al-mutawwa alladhi jaa lil-Uyayna wayakhudhuna hidrahum minhu, na jamaa wamepata habari mtawwa huyu kwa Uyayna, chungeni sana, kila mtu akawa na tahadhari naye. ولكن الشيخ ذهب إلى تلميذ له يقال له ابن سويلم في الدرعية. Lakini shekha akaenda kwa mwanafunzi wake, kulikuwa na mwanafunzi wake pale aitwa Ibn Suwailim, akampokea. Wanazala dhaifan inda walam ya'lam bihi ahad, akaenda akaingia nyumba yake mgeni, hakuna mtu yuwajua. Kana amruhu khufya, kila anapokwenda wamfanyia vitimbi, ikawa jambo lake amelificha, halidhihirishi. Alimat imra'atu al-amiri biqudumi ash-shaykh, na mke akiwa mke wa kheri, wallahi aweza kuwa ni sababu. Muona huyu mwanamke tumtaja sahihi, ndio sababu ya da'wa al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala kufikia mpaka ilivyo leo. Yani yeye tuweza kuwa tumjui jina lake au tumjue katika tarehe, lakini yeye hakufanya chochote katika da'wa, eti amekaa akasomesha. Kikubwa alichokifanya huyu mwanamke ni nini? Sikiliza vizuri, ndio ujue dauri ya wanawake katika mujtamaa ni kubwa sana. Lau kama wangelikuwa na akili wakafuata dini yao, wakawa ni sababu ya umma kuongoka. Wakana qad hadaha Allahu wasami'at bid'awati ash-shaykh waqtana'at biha. Huyu mwanamke Allah alimuongoza, akasikia kuhusu da'wa ya Imam Mujaddid, Akakinai na ile dawa akaikubali. Faqalat li zawjiha al-amir Muhammad bin Saud, akamwambia mumewe sasa ambaye ndio mfalme amiri pale, hadha al-alim alladhi jaa ila biladika rizqun saqahu Allah ilayka, waona huyu mwanachuoni amekuja hapa kwako, hii ni riziki Allah amekuletea mpaka chini yako. Faghtanimhu qabla an ya'khudhahu ghayruka, hii ni ghanima hii, chukue kabla hajachukuliwa na mtu mwingine, mchukue wewe huyu bwana umnusuru. Fama zalat bihi hatta iqtana'a biqawliha, huyu mama akawa, hawa wakwetu wengi wao hawako katika ile kumkinaisha yule, utaambiwa wewe ununue, nunua bajia, nunua bajia, nunua bajia, nunua mpaka ununue bajia, naelewa mambo yao mbajia, viazi vya karai, basi hujaniletea viazi vya karai, hujaniletea viazi, wewe mpaka tafashia nini? Hashika hivi hapa viazi vya karai, ndio hivyo. Lakini kuna wengine akili yao tofauti kabisa. Hii ni dawa, mnusuru huyu. Ni kweli kila saa mwambia mume wake hii neema Allah amekuletea, mpaka yule mume akakinai, sawa, mmekubali kumpokea huyu bwana. Faqala qulu lahu yaji'uni, nendeni mkamwambia aje kwangu. Angalia mwanamke alivyo na akili. Faqalat la, si hivyo. Idha talabtahu qala an-nas yuridu an yu'adhibahu, yuridu an yaqtulahu, watu ukimwambia aje kule ataingiwa na hofu, waona wataka kumuua, wataka kumwadhibu. Walakin idhhab lahu anta likay yuqaddiruhu an-nas, lakini nenda wewe, ukienda wewe kama amiri kwake watu watamheshimu yule, atakuwa yuheshimiwa. Sheikh Al-Fawzan, unzur ila hinkatiha wa siyasatiha rahimahullah. Angalia vile huyu mwanamke alivyokuwa na siasa yake na fikra, na alikuwa na tajruba, aona mbali sana mwanamke. Fadhahaba al-amiru ila bait ibn Suwailim, amiri bwana chukua farasi wake mpaka kwa nyumba ya bait ya Ibn Suwailim. Wakana Ibn Suwailim khaifan ala sheikh. Ibn Suwailim aona amiri amefika, hajui zile habari zinazoenea, haogopa sija akashikwa akafanywa kitu. Walamma jaa al-amiru zada khawfuhu, amiri alipofika kwake hofu ikazima, maana alikuwa amemficha. Fadakhala al-amiru ala ash-shaykh wa sallama alayhi, amiri akaingia akamsalimia sheikh. Wa'arada alayhi ash-shaykh amrahu, kisha al-Imam al-Mujaddid akamwambia da'wa yangu iko hivi, nalingania watu katika jambo hili kadha wa kadha wa kadha, na ndio da'wa ya mitume wa Allah kulingania katika tauhid na sunna. Fasharaha Allahu sadrahu lihadhihi ad-da'wati wa qabilaha, Allah akamfungua kifua chake akaikubali hii da'wa. Wa wa'ada ash-shaykha bi an yunasirahu wa an yaquma ma'ahu, kisha akamwahidi Sheikh, mimi nitakunusuru, nitasimama na wewe mpaka mwisho. Wataahada ala dhalika, wakakubaliana wakachukua ahadi kuwa mimi nisomeshe na wewe shughuli yako ni kunilinda, kisha utakuja kunikumbuka. Angalia da'wa ya tauhid ambao watu waiona ni da'wa ya kwenda mpaka upate nchi, sijui upate uongozi, da'wa ndefu, nyinyi mmekaa hapa mwasomeshana, lakini kwa muda mfupi sana da'wa ikaenea, ikawa mamlaka ya Muhammad bin Saud yapanuka yapanuka, siku baada ya siku yazidi kupanuka, watu wazidi kuingia chini yake. Wa min dhalika alwaqt qamat ad-da'wa fi ad-Dir'iyya, kuanzia wakati huo ndio da'wa ikasimama Dir'iyya. Wajalasa ash-shaykh litadrisi walmunasahati walkitabati, sheikh akakaa pale asomesha, atoa nasaha, aandika barua kwa sehemu mbalimbali. Wasara at-tullabu yatawafaduna alayhi, wanafunzi wakawa waja kutoka sehemu mbalimbali. Wawajada man yatihi wa yunasiruhu, akapata watu wanaokuja kumnusuru. Wasara yukatibu albuldan wa yad'uuhum ila Allah, akawa andika barua sehemu mbalimbali awalingania watu kwa Allah. Thumma innahum kawwanu aljaysh liljihadi, kisha wakaunda jeshi chini ya Amir Muhammad bin Saud kwa ajili ya jihad fi sabilillah. Faghazau ma hawlahum min albuldan, waona wale watu walikuwa wakipinga pinga kwa sheria Allah isisimame, wakaanza sasa, nani wasemaji wakubali dawa wasikubali, shika huyo pole pole, wakawa wakuze ile. Sasa wajamaa Alikuwa akiua watu au watu mwanzo walingania, mkikataa kuingia katika dini ya Allah kisawasawa basi atawapiga vita. Na nani anayepinga hilo? Wanasarahumullahu ala man hawlahum min albuldan, Allah akawanusuru juu ya zile nchi ndogo ndogo zilizoko ubavuni bavuni. Wadakhalat tahta wilayati al-amir Muhammad bin Saud, ndio ile nchi ya kuwa sasa wote wakaingia chini ya Amir Muhammad Saud. Na nataka tufahamu daula ya Saudia iliwahi kufika mpaka Iraq, baadaye ikapungua, kilikuwa mpaka Iraq kule walifika. Kule Iraq wakati ule alikuwa amir, nimemsahau jina, katika Al-Saud, alikuwa ni alim min ulama al-muslimin, Sheikh Saleh al-Sheikh hafidhahullah, asema na nuskha ya msaafu ulioandikwa na huyo mfalme, nimemsahau jina, katika Al-Saud, ameuandika mwenyewe na mkono wake. Asema mimi ninao nuskha ya msaafu ameandika yeye mwenyewe, wakati huu ameandika msaafu. Huyu alituma wafanyabiashara kwenda Iraq, wafanyabiashara 500 kutoka Saudia. Wakati ule si nchi ya Saudia hii ambayo iko sasa. Wakaenda kufanya biashara Iraq, wakavamiwa kule na Mashia, wakawaua wote, watu 500 kauawa. Na kuna mkataba wa amani baina yeye na wao, wakawaua wote. Yule bwana akaomba walipwe dia, maana kulikuwa na mkataba, watu 500 wamulipe dia yao, kila familia yule mtu aliyouawa alipwe. Ikaisha mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, miaka kadhaa imepita, kila wakiambiwa lipeni, mtatufanya nini nyinyi? Chembele chuma Wahabi, mtatufanya nini nyinyi? Yule amiri akaunda jeshi, na hii mpaka leo mashia wazungumza hii, hatuwezi kusahau. Wakaenda mpaka huko kwao huko, walivyovamia vile vita walikufa upande wa mashia 5,000 na ziada, na wao ndo wakatawala kule wakati huo wa nyuma huko, namna Allah alivyowapa izza. Sasa huyu al-Amir Muhammad Saud, fabadalan min kaunihi amiran ala ad-Dir'iyya faqat sara amiran ala Najd kulliha, kutoka yani amir wa kisehemu kidogo tu Dir'iyya, akawa ni amir wa Najd yote. Wadakhalat albiladu tahta imratihi, nchi yote ikaingia chini ya uongozi wake. Waqama jaishu aljihad fi sabilillahi azza wa jalla waqamat ad-da'wa, jeshi la jihad fi sabilillah likasimama na da'wa ndio ikaanza kuenea. Wa fi hadhihi alfatra, katika huu wakati da'wa enea, ahlu sharri saru yulabbisuna ala an-nas, watu wa shari wakawa wafanya talbis, wafunika haki na batil. فيقولون إن ابن عبد الوهاب يريد يغير دين المسلمين، محمد عبد الوهاب amekuja kuharibu dini ya Waislamu, wa annahu jaa bidinin jadid, kama vile leo tunavyoambiwa amekuja na dini mpya, njoo tuonyeshe dini mpya tulokuja nayo, njoo onyeshe. Wacheni uongo bwana, waongo kweli kweli. Dini mpya ni kuambiwa usiombe maiti, muombe Allah peke yake. Dini mpya ni kuambiwa kuwa hii ni bid'a, wacha, fuata sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio dini mpya. Na dini yenu ya miaka 100 tu iliyopita ya kutunga tunga vitari na nia zamani. Sasa nyinyi mapya mnaokuja nyinyi nayo mpaka piano za tio msikitini na magita, jamaa upiga magita, upiga mapiano, piga. Hii si dini mpya hii. Nyinyi mmeona dini Umar Khattab anketi na tamburi yapiga, ama nshika gita yapiga nding nding nding. Nyinyi mna wazimu nyinyi, akili zenu nzima makhurafi. Antum hiskum. Hii dini gani? Ama jamaa anketi na kile cha kutia shingoni, sijui chaitwa nini kile, apiga bwana kwenye mic, kisha watu wankaa pale sallallahu alayhi, a'udhu billah, a'udhu billah. Zana za mziki za alafu huyo shekhe anayepiga zana ya mziki hata mwimbaji amshindi anavyoijulia. La ilaha illa Allah, inna lillahi wa inna raji'un. Sio makhuraf, ndio dini wanaowatakieni nyinyi, sio ile dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Sasa wale wanaowaregesha watu huko Katika dini ambayo haijaguswa na uchafu wa aina yote ya bid'a, hao waambiwa wanaleta dini mpya. Dini mpya ni ipi? Dini mpya ni hiyo yenu ambayo hakuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, kwa hivyo propaganda zikaanza, wa annahu jaa bidinin jadid wa annahu jaa yukaffiru almuslimin wa annahu amekuja kufurisha Waislamu bwana, hawaita Waislamu makafiri. Naelewa? Atakaachwe yeye aomba maiti aambiwe ile ni tauhid, endelea tu. Ukitoa gari mpya piga moto, nenda zako Mackinnon Road, kamshukuru yule maiti pale, ndo alokupa. Uchinje kondoo pale, kisha upake pake kwenye matairi na gari la mwagiwa mwagiwa damu. I'm covered with the blood of Jesus, now I'm covered with the blood of kondoo. Sasa yupi? Si nyote wapumbavu tu. Hadha kulla min as-safah. Sasa ukiambiwa kwa hili makosa, sema hii dini mpya. Hakuna dini mpya. Mfanya makosa, aliyewapa neema mwingine aenda kushukuriwa mwingine. Alafu nani aliyekuambia maiti aweza kukulinda wewe? Maiti. Maiti akiwa juu hapa hajazikwa, hata nzi akiruka kwenye uso wake hawezi kumuondoa. Nzi wacha kuondoa wewe kwenye madhara. Mdudu nzi yule akiruka hapo kwenye uso wake mpaka wewe umsaidie umfukuze. Atakusaidia wewe na nini? Kitu gani atakusaidia nacho wewe? Hal yasma'unakum idh tad'un au yanfa'unakum au yadhurrun? Hawa wasikia nyinyi mkiomba au wanufaisha au kuwadhuru? Qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Sisi tumpata baba zetu wafanya na sisi tufanye. Na wewe ukiuliza kwamba mashekhe bwana nileta hii. Fa ahlul Qasim, na hapa nitamalizia insha Allah taala kikao kitakachokuja. Sasa watu wa Qasim wakasikia habari za Imam al-Mujaddid Qasim, ambao leo mwajua Qasim iko kule Saudia. Wale watu wa pale wakasikia habari kuhusu huyu bwana, wakamwandikia barua, tunataka kujua kwani wewe itikadi yako nini? Mbona tupata habari huku si nzuri? Sheikh akachukulia ndio fursa, ndio akaandika hiki kitabu Aqidatu Muhammad Abdul Wahhab, ambao tutaeleza namna gani alivyofanya al-Imam Mujaddid rahimahullah. Kisha tutaisoma mwanzo mpaka mwisho biidhnillah ta'ala na sharhi yake. Kisha yoyote anayemzungumza al-Imam al-Mujaddid kupitia hii risala aliyoandika mwenyewe kuwa hii ndio itikadi yangu, atuonyeshe wapi ameitakidi jambo ambalo ni kinyume na Uislamu. Basi ukishaijua itikadi ya Muhammad Abdul Wahhab, sema hapa amekhalifu aya fulani, amekhalifu hadithi fulani, tuwekee wazi, tutajua kweli amekuja na dini mpya. Tutaona insha Allah katika safari yetu hii kwa Imam al-Mujaddid asingiziwa uongo mwingi sana na hawa watu. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.